Maza, majina ya Doumbia yako mengi mali.
Iulizwe.
Sijui umenielewa? Inawezekana. Inawezekana. Kuna Doumbia sisi
Dukuduku langu ndio hilo, adimini nishushe.
Sikilize. Inawezekana.
Amalizi sasa jamani, tunafanya interview gani?
Inawezekana. Yupo Doumbia.
Kemia, Doumbia ni beki.
Yupo kabisa.
Doumbia ni beki.
Yupo Doumbia ambao viongozi wetu waliambiwa ndio Doumbia ambaye amefunga magoli.
Beki namba 2 yule.
Yule alijipenyeza kwa jina la Doumbia. Yes, bro, mchezaji aliyofunga magoli 17 hawezi kucheza vile. Hawezi. Unachezaje mpira kama
K.
hawezi hata kutu. Mimi kaka, enzi zangu mimi napiga boli.
K muulize basi K.
Kaka, mali inakaa mguuni. Mchezaji mali inakaa. Kwa nini tusiseme? Yaani mchezaji tumeona ni wa hovyo, tusiseme. Huyu kijana asiwaze posho yake atapewa na bosi wake. Sisi asituletee, asitujaze hapa kwenye upuuzi, tukasifia upuuzi wakati sisi tunaona.
Jamani K. K basi niache na mimi niongee K.
We nauli ya Malawi umepata. Haya, msifie bosi.
Sikiliza, nisikilize, nisikilize.
Haya, ongea.
Ongea bosi.
Nisikilize nikwambie.
Msifie.
Mtaje na bosi kabisa.
Mimi sawa.
Mtaje na bosi wako.
Na aliyemleta amtaje hapa.
Siwezi kuona aibu kumtaja Tajiri Mo.
Sawa.
Amenyoka, ameweka hela nyingi.
Sawa.
Ndio.
Mungu amweke inshallah, sema amina.
Na kwa Doumbia.
Sema amina.
Amina.
Mwenyezi Mungu amweke, sema amina.
Kwa Doumbia
Amina.
Sema amina.
ameleta hela yeye.
Kwa Dumba, Dumba
Kaka vipi?
Kafanya mazuri, ametuletea Doumbia.
nani kamleta?
Haya.
Uliza nani kamleta Dumba?
Kitu ambacho nataka niseme, kitu ambacho mimi nataka niseme.
Nani kamleta Dumba?
Mimi sijasoma sana hesabu, nilikuwa siipendi. Lakini mase kidogo naijua. Hesabu sijui ila mase naijua. Ukiniambia Doumbia mbovu, njoo na namba. Niambie amepata nafasi ngapi amekosa. Mpaka sasa hivi nakupa namba ambazo Shalulile amekosa nafasi nyingi kuliko Doumbia. Uongo uongo? Ah no, nataka nikwambie Doumbia hajakosa nafasi nyingi, mnamuonea. Doumbia anamuonea, mimi nikwambie kweli yake ya Mungu. Leo amepata nafasi ngapi Doumbia? Amepata nafasi ngapi? Sasa kama mambo ya kurudisha nyuma si ya Duchu ni ya Doumbia. Duchu na Doumbia nani anarudisha mpira nyuma? Acheni miemko bwana, mnamuonea Doumbia, haki ya Mungu mnamuonea bwana. Doumbia wanamuonea. Tumpe nafasi, ziwe clear chance akose tuseme forward hatuna. Lakini Doumbia muda mwingi anatoka kwenye boksi, anaenda anatafuta nafasi. Watu wanasubiri Doumbia hayupo ndo anapiga cross. Unakuja kumlaumu Doumbia, mnataka afanyeje? Muda kumpa nafasi watu wampi nafasi. Ile nafasi alokosa Mpanzu, walipiga nafasi kama ile? Kabla Doumbia yuko uwanjani walipiga mpira kama ule? Au wanataka tukumlaumu bila sababu? Yaani Doumbia yuko uwanjani, nafasi za kumpa Doumbia hapigi. Doumbia akatoka anapiga nafasi wanampa Mpanzu kama ile. Mnataka Doumbia afanyeje? Mnamuonea labda hujui mpira.
Huwa na mwaka apita mwanzo kushangilia mpira.
Mtu atakayelalamika kuhusu Doumbia ajui nafasi ya
Ajui mpira.
Sema ukweli.
Okay, nafasi ya forward ni ipi? Nafasi ya namba 9.
Akae ashinde.
Ashinde.
Eh.
Anashindaje kama hapewi nafasi?
Mipira sina dondoka kwake.
Hapa nafasi mimi nakuja.
Nafasi ngapi inabidi?
Doumbia kaingia uwanjani leo kapata nafasi ngapi?
Nafasi ngapi kakosa?
Kapewa nafasi ngapi?
Kakosa zote. Kakosa zote alizopewa, tatu kapewa, kakosa zote.
Huoni Laxi.
Mna miemko.
Huoni.
Babu, sikiza nikwambie.
Hapana, mnamuonea Doumbia.
Ngoja nikwambie.
Mimi brother niko na
Nisikize nikwambie. Tuacheni wenyewe wanasemaje? Tuacheni ushawa. Tukae kwenye focus.
sasa Doumbia mnamshauria nini?
Kama tunahitaji timu yetu iwe nzuri.
Sasa Doumbia mnamshauria nini?
Kiukweli kwenye usajili wa striker wamekosea. Tuseme ukweli wa haki lillahi.
Kumbe akili anacho. Sasa hiyo si ndio ungesema hivyo?
Kwenye usajili wa striker wamekosea.
Unamlaumu Doumbia, sijui unamlaumu Doumbia, sijui amefanyaje.
Sijui umenielewa? Ndio striker huyo.
Sasa Doumbia
Mule hamna Doumbia kama alivyosema K, labda kuna Doumbia walikuwa wanamzungumzia, sio Doumbia yule. Kwa Doumbia huyu jamani hapana. Kocha, fanya kitu kinachowezekana. Usisikilize watu Doumbia lazima acheze. Muache huko, si tukipata ushindi atacheza. Umeona ile mechi? Ile mechi laiti wangeanza kikosi kilichoanza tungepata ushindi. Na ndio tunavyochezaga kilichomaliza.
kilichoanza kilichomaliza.
Na ndio tunavyochezaga tunapata ushindi. Si umenielewa? Mule tunamweka striker ili mradi tupate auheni. Tunamuombea, tunaacha kuomba matatizo yetu, shida zetu, tunamuombea yeye kweli, tunapata hadi dhambi, hamna striker mule. Ule ndo usajili nilousema wa uongo, ndo ule namba 1 ule. Usajili wa uongo ndo niliosema ni ule. Sisi ndo tuna shida kubwa ya striker. Na striker yenyewe ndo aloletwa ni yule. Sasa yule na Selemani Mwalimu, si bora angechanganya hela za yule wakamwongezea Selemani Mwalimu.
Yaani yule na
Yule na Selemani Mwalimu bora wangechanganya hela za yule wakamwongezea Selemani Mwalimu kuliko yule. Selemani Mwalimu katupa magoli. Umenielewa? Hata kama hajapata magoli ila kuna nafasi unaziona anazikosa za kistreka. Sio yule.
Lakini Fetete bado mna kiu na Selemani Mwalimu.
Kiukweli ni mchezaji mzuri.
Haya ambayo mnayopitia.
Kwa haya tunayopitia mimi binafsi nina kiu naye. Nina kiu. Kuna vitu tulikuwa tunaviona vingi. Kwenye mechi 3 Selemani mmoja anapata. Kwenye mechi 4 Selemani mmoja anapata. Hii mechi ya ngapi? Ya 4 hii. Kwenye kocha mwenye akili zake, mwenye spirit hawezi kumwanzisha tena yule. Hawezi. Yaani mechi ijayo Geita. Leo tumekutana na kosi wabovu. Sijui unanielewa? Kosi wangekuwa wamesimama kwenye msimamo, wanaitaka mechi. Kosi walikuwa wanatufunga.
Dakika za mwisho Coast wamekaa golini, yani wanautaka. Sisi ndio tunashindwa kuwapa. Wenyewe wanautaka. Wao tukutane na timu kweli inahitaji matokeo. Mimi hii Simba naivimbia.
Unakutana na Yanga Afrika sasa Fetete.
Wewe usiongee hivyo vitu hivyo. Achana navyo hivyo. Hivyo vitu hatari baba. Hivyo vitu hatari.
Fetete unasema
Hivyo vitu usivizungumzie.
unakutana na Yanga Afrika hapo striker pale unasimamisha Doumbia.
Yanga Afrika wana uchu. Sio, umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Umeona wachezaji wa Yanga Afrika wana spirit ya mchezo, wanacheza mwanzo mwisho, wana force mwanzo mwisho. Sio kwetu. Kwetu hatuna design ya ile wachezaji. Umenielewa? Yaani kwetu hatuna design ya wale wachezaji. Hicho tu ndo tunachokikosi. Hii kuhama uwanja, kufanyaje, kujipotezea muda tu. Tena hawa Coast tungecheza nao KMC, tungewafunga vizuri tu. Yaani hawa tungecheza nao KMC, tungewafunga vizuri. Hii kukimbia kimbia uwanja kujipotezea muda tu.
Haya, shukrani sana.
Eh.